Hujaniambia kama kuna wageni.
Hmm?
Sasa nilikuachia mtoto na pia ukapeana kwa mtu mwenye sijui nani mwenye mwachia mtoto.
Acha makelele, sina
Na tena huyu naye tena ni nini?
ile magumu tunapitia, hata hufai kuongea wewe.
Kwa hivyo tena mmeanza kuniletea watu wa kamera pia mimi kwa nyumba yangu.
Kaa chini ukunywe soda ama ukunywe pombe. Unataka kunywa nini?
Sasa mtoto wangu nilikuachia na mtoto umempeana, mtoto ako huko nje anacheza na nani?
Si mtoto anacheza nje. Si ni pesa yetu.
Sio vizuri niachie mtoto wangu kwa kila mtu, achana na mtoto wewe. Kama nilikuachia mtoto zika na mtoto unaniambia vizuri sana wewe kaa na mtoto. Sasa tunaweza kupatia mtoto kila mtu.
Kababa, kwa.
Na hiyo ndio mipango sasa.
Kwa.
Sasa nikuulize, umekuwa na wageni na hujaniambia kama kuna wageni?
Kaa chini.
Mtoto wangu atachukuliwa kwa makamera hapa.
Lazima nikwambie kila kitu.
Mtoto wangu atachukuliwa kwa makamera. Auntie, hebu nichukulie mtoto. Mtoto wangu atachukuliwa kwa makamera. Hebu nichukulie mtoto wangu. Kalia na mtoto. Mimi naendelea hapa. Mimi naendelea.
Wewe. Najaribu kutatua ile maneno inaendelea.
Maneno gani yanaendelea? Sasa unatatua pia kuanza kuniletea kamera kwa nyumba zangu.
Wewe sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Sasa imefikia next end mpaka pia mimi mnaniletea kamera kwa manyumba.
Nakwambia usikize kwanza. Sikize nita.
Hapana Baba Zawadi, imagine sio poa. Sasa hebu nikuulize eh.
Na nimekaa sana bila kukuwekelea.
Yaani sasa kamera zitakuwa zinaenda zikifika kila pali. Kila pali penye ambapo sasa unaweza leta mpaka pia wewe umeweza kuniletea kamera mpaka ndani ya nyumba.
Babe.
Kwa nyumba yangu pia umeweza kuniletea makamera.
Babe. Acha hizo maneno. Babe.
By the way sijafurahia, sijafurahia hata kidogo.
Kaa chini.
Hebu acha nikae kwenye penye nakanga.
Kaa hapo.
Acha nikae.
We, bro. Director, kaa hapo.
Hii ni nini sasa mnanifanyia shwari?
Acha nikae na huyu.
Hii ni nini mnaanza kunifanyia? Hii ni nini mnanifanyia? Hivi ndio amefikia, hivyo ndio amefikia.
Babe.
Yaani pia umeanza kuruka akili mpaka umeanza kuvuka mpaka ya kuleta makamera mpaka ndani ya nyumba.
Nakwambia ni kitu imeundwa.
Nimekuachia mpaka mtoto wangu sasa mnataka kuanza kumweka kwa mitandao. Nimekuachia mtoto kwa uzuri kwa nyumba. Kuliko kana mtoto mnampea hata watu wenye sijui. Sasa huyu ni nani mwenye amepea mtoto? Unajuaje kama amekuja bako pamoja na huyu kijana?
Huyu ni besa ya huyu na wako pamoja.
Sasa basi which means ni kama ametumwa bakuje.
Hawezi enda na mtoto.
Hiyo ni kitu wametumwa kuja wachika mtoto wangu makamera bakibaenda bakimweka kwa mitandao. Nani amekupea ruhusa kuweka mtoto wangu makamera?
Kama sisi tushawekwa, mamangu amewekwa.
Sasa basi mtoto wangu sitaki kumclude kwa hizo maneno. Mtoto wangu sitaki kumclude kwa hizo maneno. Na tafadhali mkishika kamera zenu mtoto wangu mumweke X.
Kama si
Tafadhali hata palipopote wenye watakupata juu. Sasa kama ameanza kufuata hivi paka hapa kwangu, penye mnashika kamera mtoto wangu mweke X.
nyamaza.
Wacha mtoto wangu akae kwenye yako. Sitaki mambo za makamera kwa watoto wako, kwa mtoto wangu.
Unabokea nani wewe?
Sio hivyo. Niko na hati Baba Zawadi ya kusema.
Eh? Eh? Unabweka bweka.
By the way sijafurahia.
Wewe nyamaza wewe.
Sijafurahia sio kwa nini?
Stupid.
Sio kwa nini sijafurahia. Sijafurahia hata kidogo.
Kaa chini.
Acha kunitishia. Kama unatishiwa acha kunitishia.
Kaa chini. Nakwambia ukae chini.
Sijafurahia hata kidogo. Sijafurahia hata kidogo.
Nakwambia ukae chini, utafurahia.
Hii mambo yenye mnashinda kila saa kila saa kila saa ni manini? Mtashinda tu kila saa mnaniweka tu kwa mitandao mpaka mmefika paka kuja kwa nyumba yangu.
Yaani kila mahali tukienda ni vita. Kanisani vita.
Sasa si ndio nashangaa kanisani mpeleke makamera, kwa madheno mpeleke makamera, sijui wapi kila wapi mpaka hata ndani ya nyumba yangu.
Kwa Mama Gifti vita.
Sasa saizi sasa mbona umewaita kwa nyumba yangu?
Mother in law vita.
Amungekutania mahali popote.
Hmm?
Amungekutania mahali popote.
Mbona tusijifunike nini mahali hata kama ni tusijifunike tu kidogo.
Yaani wewe kijana pia umeona tu afuate tu paka kwangu tu ndani ya nyumba yangu. Lazima ungefuata paka kwa nyumba yangu.
Mimi ndio nimemuita.
Ndio nakuuliza mngemwita amungekutania hata kama ni kwa hoteli. Amungekutania hata kama ni kwa hoteli. Wewe huyo kijana yako na nia ya kutaka tu kumulika kila kona kwenye unafikanga.
Kwa nini tupatane kwa hoteli? Na tuko na nyumba.
Mimi sikuwa namtaka kwa nyumba yangu, sikuwa nataka hiyo upusi yake ndani ya nyumba yangu. Ndio hakuna kitu ya maana anafanyanga isipokuwa ni maupusi zenye anafanyanga. Nini analeta upusi ndani ya nyumba yangu?
Mom, relax.
Asiniletee upusi ndani ya nyumba yangu. Na acha tu nikwambie kijana, upusi ndani ya nyumba yangu mimi sitaki.
Nakwambia we.
Sitaki hizo vitu zenye unafanyanga, ukafanyanga huko nje, sio kwa nyumba yangu.
We. Nakwambia we. Nakwambia nitakuwekelea.
Hapana Baba Zawadi, nata mimi nataka heshima huyu kijana, mimi sitamruhusu kama amepewa ruhusa yake huko ya kwenda kivuruga vuruga, mimi sio kwa nyumba yangu, makamera zake zishange huko.
Nakwambia nitakuwekelea. Nakwambia nitakuwekelea.
Sio ndani ya nyumba yangu. Kwa nini ananiletea mavurugu ndani ya nyumba yangu? Kwa nini analeta makamera ndani ya nyumba yangu?
Director.
Hapa mimi kwangu sitaki makamera.
Unaelewa anagonga hivyo huyu.
Ukao ukijua sitaki makamera.
Wewe, mimi ndio nimemuita.
Sitaki makamera. Sio kwa Baba Zawadi.
Nimemuita. Yeah. Okay.
Mimi sitaki makamera zake ndani ya nyumba yangu.
Mtoto atatolewa.
Kwanza penye ana include mtoto wangu sitaki kabisa.
Mtoto atatolewa.
Na nisikize na nisikize vizuri. Hizo mipango zenye uko nazo zote.
Mtoto atatolewa lakini sisi tutabaki sawa?
Najua mimi ni nani.
Kaa chini my dear. Kaa chini. What?
Mmeniuzi sana. Mmeniuzi sana. Sasa basi niambie ni nini sasa inaendelea?
Relax babe.
Nini inaendelea sasa? Ameniuzi sana.
Nakwambiaje?
Chukueni soda yenu mkunywe. Chukueni soda yenu mkunywe.
Director yako ni gani?
Tuache tu kwanza tuongee.
Kazi yetu ni kushinda tu kwa manyumba za watu, lazima uingie ingie kila nyumba, ingie ingie kila nyumba. Kwani wewe ukakaa kwako wewe?
Sasa wewe ulikuwa Ulikuwa unataka tupatane wapi?
Aweza akakaa kwake. Lazima kunusia, anaweza akinusia nusia kila nyumba ya mtu.
Ama niende na wewe club? Nataka tutatue hii maneno au uko na bado uko na ile domo. Si nyamaza tuko kwetu. Ni nini bana?
Sasa kutatua kwake lazima akuje na makamera. Kama anataka kutatua lazima akuje na makamera. Angetatua hii maneno bila kuja na makamera.
Na wewe umezoea kuteta. Mama akiwa unateta, mama Gift akiwa unateta. Sasa huyu ni kama kansela unateta.
Lazima nitete, sitaki makamera ndani ya nyumba yangu.
Tukiwa kwa pasta unateta.
Kansara gani?
Hai.
Kansara gani ndiye amekufikisha hapa? Kabla huyu kijana hajamjua mtu tulikuwa hatukuwa tulikuwa na amani.
Nyamaza wewe, nyamaza stupid. Nyamaza. We?
Sawa, umeshinda. Baba Zawadi umeshinda.
Nyamaza niongee, sawa?
Baba Zawadi umeshinda.
Hapa ni kwangu.
Umeshinda.
Ukumbuke.
Ni sawa.
Nilikuwa nakwambiaje? Ah, watu nimewaita na okay, amekuja na beste yake. Pengine kama ungeleta ujinga kama yenye uko nayo. Na mimi nikamwambia leo tuko na amani kabisa. Ile kitu nimemuitia ni pesa ilifungiwa na mama Gift. Unajua hatuwezi endelea kama hakuna kazi inaendelea. Na kazi yetu, kazi yangu mimi na wewe, kazi iko chini. Si unaelewa? Hii mambo ya deportation bado huyu naona anaweza tusaidia. Ama labda ndiye alipatia mamu hii advice.
Sasa hebu nikuulize. Wewe si huyu ndiye amempea hizo advice, sijui anirudisha kwetu.
Ndio nilikuwa nimemuita.
Si ndiye alikuwa amempea hizo advice. Sasa unamuita, wewe unaona huyu kitu yenye unamwambia tu ni kukusaidia ama na kuchunguza tu bado hajue venye tena bado atarudisha kwa mamako.
Na mimi
Wanaona hapa kuna usaidizi yenye utapata ama ni kukuchunguza?
na tukiongea na yeye vizuri, hakuna mahali utaenda.
Hakuna kwenye wanaweza nipeleka.
Lakini acha nikwambie.
Kwani wao ndio walinileta? Baba Zawadi anastua na hiyo maneno.
Tukiongea vizuri na yeye, hakuna mahali utaenda. Lakini kuna venye unaweza ongea, uongezee bado ikuwe moto.
Kwa hivyo umeona huyu ndiye atatusaidia kwa hiyo mambo.
Anaweza nisaidia.
Ni sawa basi, kama haina shida.
Si yeye ndiye mwanzilishi wa hii vita yote.
Vizuri wameona yeye ndio mwanzilishi.
Mi kwa roho yangu nimemsamehea. Kama nimemuita hapa kwangu na amekubali kukuja, huyu si mtu mbaya. Lakini kama angekataa?
Haina shida. Haina shida. So umemwamini? Sawa, so umemwamini.
Ama ulikuwa na haja ya kurudi kwenu?
Sasa tu nikwambie. Kuna mtu mwenye alinileta kwa wote. Mama yake alinileta.
Hakuna.
Huyu kijana alinileta.
Hapana. Mimi
Kwani hao wanafanya immigration?
ndio hapa sasa.
Eh? Ama wamekwambia wanafanya immigration?
Hawafanyangi. Ni kutumana walitumana, wanatumia akili zao, mimi natumia pesa.
Oh.
Of which niko down. Kwa hivyo kuna mtu ataumia kama hatutatumia maadvice.
Haina shida.
Sawa?
Sawa basi wewe ongea nao.
Kwa hivyo we either talk to this guy tumalize hii maneno. Unaona? Yani sijui kama unaelewa wewe.
Na hata sasa hata wakiamua tu. Sasa hiyo ni kama labda wewe ndio watatoa Kenya hii.
Kudipotiwa haikuangi kitu gumu.
Juu mimi hata wakisema nirudi kwetu, si mimi nitarudi, lakini as long as mimi na wewe tuko kimoja.
Kwa nini urudi?
Na ni kwa nini nirudi?
Na nakumbuka mamu, unajua jana mamu alikuwa anasema akipiga ya pili utakuwa polisi na si ya huku Kenya. Na we ulifanya makosa mengi sana
Yafanya makosa gani mimi?
Ulikuita mama. Unajua mama anaendelea na kuzeeka.
Mimi sijaita mamako. Mamako mwenyewe ndo alikuja, sijamuita. Nitamuita, nitamjua aje?
Haungemuuzisha kwa hii maneno. Hii maneno hata tungemalizia hapa kwa sister.
Mamako ameona maneno yenyewe.
Hata pengine okay.
Imagine mambo kidogo mmezifanya zimekuwa kubwa, zimekuwa kubwa, mambo yamekuwa kila pahali, tumejaa kila kona, kila kona, yani tumeenda tu tukijaa.
Hata kwa sister sikuwa nataka bado. Okay, sister anajua hii mambo yote, but sikuwa nataka yani ikuje hivyo venye ilikuja.
Kitu kidogo tu hivi mmeifanya ikakuwa ni kama ni kitu kubwa sana haijatendeka duniani. Yaani kitu ni kama haijai kuwa dunia hii. Yaani ni kitu gani hiyo kipya yenye ambayo umeona? Shwari. Yaani kijana kitu tu kidogo tu hivi ati mwanaume ako na mwanamke mwingine umeifanya yani ikawa big issue, yani kitu ni kama ya kushangaza dunia mzima.
Wameipanua kabisa lakini.
Mbona umepanua maneno hivyo?
Hakuna mtu amepanua.
Wameipanua.
Ile kitu iko.
Imagine wewe ni mwanaume unapanua maneno hivyo namna gani shwari?
Ameipanua lakini pia anaweza ifanya ikuwe nini.
Lakini pia mimi amenisaidia at least nimejulikana. Unajua mimi sina hasara. Mimi kivyangu sina hasara.
Tushaibika.
Unajua na ndio ulikuwa nadhania ati ukifanya hivyo mimi ndio naharibia, lakini mimi at least sasa wamenisaidia, at least sasa nimejulikana.
Tushaibika.
Hata saa hizi mkiamua hata kunitesa, hata serikali itaingilia kwa sababu nimeshajulikana mimi ni bibi yao. Na kama ni mtoto hata vizuri wamefanya vizuri wakakuja kwangu wakaona mtoto. Kwa hivyo pia hiyo ni mzuri. So umeona mtoto wangu? Kwa hivyo sasa ni kitu yenye ndio inasemekananga Mama Zawadi, Mama Zawadi, Mama Zawadi. So umemwona Zawadi. Kwa hivyo kuna venye pia mimi amenisaidia. Kwa hivyo unajua unaweza kuwa kama umeingilia kama alikuwa anaona kama amekuja kuniharibia.
Wewe umesaidika aje ama umeonekana na wanaume wengi?
Alikuwa anadhania amekuja kuniharibia, lakini at least imeonekana kana kwamba kwa hiyo familia ni ukweli nimeoleka.
Kwa hivyo umesaidika, umeonekana na wanaume wengi.
Lakini kunirudisha kwetu ndiye itawezekana.
In case ukiniacha, unajua wewe ndo unaweza niacha, in case ukiniacha unapata mwanaume mwingine.
Baba Zawadi hawezi kubali. Mbona nikuache? Mbona nikuache sasa?
Babe. Nakwambia huyu anaweza kuwa msaidizi.
My love, mimi siwezi kuacha.
Okay, tuseme alikuwa atenganishe lakini anaweza tupatanisha pia. Anaweza tupatanisha. Na tukae kwa mapenzi. Hii nyumba bila amani ama mapenzi ni picha tu.
Huyu mtu hayuko sure kama ametuma kukupima.
Nakwambia tumeumia.
Anambia akili yangu inaonanga mbali hata kama si kusoma. Hey.
Nakwambia trouser yangu.
Huyu mtu haoni kama ametuma kukupima.
Unaona trouser yangu siku hizi?
Kujua za akili yako venye iko.
Let's assume hakuna kupimwa nini.
Mbona unaona kaa nimetumwa?
Imepatikana.
Nimetumwa na nani?
Mara wanasema umekorogewa.
Mm. Nani amesema?
Mara wanasema wewe ni mlevi. Mara sasa hivi amekuja kukusaidia venye.
Hiyo haiwezi nishtua hiyo.
Hey.
Hata madhe anajua nakunywanga.
Sawa.
Hiyo haiwezi nishtua.
Haina shida, haina shida Baba Zawadi. Kama unaona iweze kakustua ni sawa.
Haiwezi nishtua.
Lakini mimi nimekwambia ile kitu yenye najua.
Mimi niongezea kasoda hapo. Leo sikunywi pombe.
Mimi baba nimekwambia ile kitu inaweza ikakustua.
At least nyumba imeanza kuwa na amani.
Mimi ni sawa, kama umeona hiyo ndio itakupea amani, ni sawa. Ni sawa. Unajua mimi furaha yangu ni kuona kama uko na furaha. Kama unaona hiyo ndio itakupea furaha, ni sawa, haina shida.
Sasa kuita huyu imekuwa ni kuna noma ingine sasa.
Si umesema ndiye amekuja kusolve.
Amekuja kusort. Na I'm very sure atasort everything. But if
Na leo kwani ako na bouncer mwingine? Huyu naye amesimama kama mti ya stima, naye ni nani sasa?
amesimama kama
Huyu kijana sana kuanga na vituko. Sasa leo amekuja na mwingine, ni kama alimwambia tu akifika pale.
hey, babe acha.
Kaa ngumu.
Babe.
Kijana, so umewekewa masharti.
Babe acha kunifurahisha.
Feel free, have a seat, eh. Usikuwe na wasiwasi baba. Mimi leo sina mambo, imagine.
Karibu, karibu, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mimi leo sina mambo. Sema semekana amekuja kwa uzuri. Kaa usiogope.
Babe.
Feel at home.
Sasa umeona? Kijana mwenyewe si mbaya. Tufunguliwe pesa yetu. Tusimamishe hii mambo ya deportation. Mama arudi nyumbani. Juu hata nimesikia fadhi anakuja. Na huyo hamjaipatana.
Vizuri fadhali ni mwanaume kama wewe.
Tunamuonanga tu kwa picha.
Vizuri fadhali ni mwanaume kama wewe. Kama ni mambo ya familia hata amepitia.
Hata sitaki madhe aambie baba. Sitaki. Nataka hii maneno ishe kabla. Eh? Nataka tukate hii story kabla haijaendelea sana. By the way. Nataka tuikate. Juu ikifikia pale kwa fadhi, nakwambia itakuwa maneno mengine mbaya.
Sasa mimi ile kitu nitasema hivi. Mimi kama mko na mipango yenu ya kusoti hii maneno na huyu kijana, mtaisoti penye mtaisotia, sawa? Lakini sio kwa nyumba yangu, sawa?
Kwa nyumba yako aje?
Baba Zawadi sio hapa. Huyu kijana mtaenda kwenye mtakutania, muongee maneno yenu venye mtasaidiana, venye anasema, venye anajigamba atafanya nini, atakusaidia, lakini sio wapi? Sio hapa. Mimi hataenda akimulika mulika nyumba yangu, na si ati kwa nini?
Na ni kama
Na si ati tafadhali. Sio kwa nyumba yangu.
Sasa hiyo ni kusema nini?
Mimi nimesema either mtatoka mwende muongelee kwenye mtaongelelea, lakini sio kwa nyumba ya, sio kwa nyumba yangu. Si mimi nimesha kuwa mbaya?
Kaa chini wewe, kaa chini.
Hapana Baba Zawadi. Si nimesha kuwa mbaya?
Kuna domo domo mingi sana.
Sio mambo na mdomo. Sio mambo na mdomo, hata usianze kuniamkia kwa nyumba yangu.
Kaa chini. Kaa chini.
Si ati anza kuniamkia kwa nyumba yangu Baba Zawadi. Hapana, huyu kijana itabidi tu aende musoti maneno yenu
Sawa.
Aendi, mimi ndiye nimemuita.
mtasotia.
Mimi ndiye nimemuita.
Msivurugane.
Hapana, umemwita unamuita nini? Huyu kijana achai kaa wapi akaleta amani?
Mimi ndiye nimemuita, hapana.
Okay.
Achai kaa wapi akaleta amani? Hiyo mleta tumekutana naye achai leta amani wapi?
Nitakuwekelea. Hapana.
Mimi sitakubali hiyo ujinga yake. Ni amani gani achai leta huyu?
Ona madam.
Unanijua vizuri?
Madam. Madam, sikiliza.
Kila wakati ni kunishinda ukiletea watu mpaka unanifuata paka kwa nyumba yangu.
Si usikize your husband.
Kwa nini ananifuata kwa nyumba yangu?
Si usikize your husband.
Wewe, wewe.
Kaa chini.
Sasa mtainuana hapa mpaka saa ngapi?
Ni amani gani ananiletea huyu?
Umesema kasa.
Ni amani gani analeta? Ni amani gani analeta?
Hebu tu.
Ngoja kesho kama utajiona kwa mitandao sahi.
Umemaliza kusema saa hii leo una ubaya, alafu umeanza ubaya.
Okay.
Sina ubaya, lakini huyu kijana hakuna amani yenye Baba Zawadi analeta kusema ukweli. Hakuna amani analeta huyu.
Unajua kitu moja madam?
Kwa nini amemwita tena amekuja na mtu mwingine?
Mbona hujamsikiza?
Kwa nini amemwita tena akakuja na mtu mwingine?
Hiyo masaa umeingia ni prrrr, prrrr, ni kama kasuku.
Ah, nikuulize, wakati umemuita, mbona tena ameita mtu mwingine?
Mbona hutaki kumsikiza kwanza? Mimi nilikuwa nimesikizana na yeye. Hebu kwanza direct kaa chini.
Mlikuwa amekuja watu wawili, mngekutana mkawa wawili, lakini anaita mwingine wa nini?
Tulia, kaa chini bro. Hamna vita.
Yaani mambo yetu yatakuwa tunaenda kila mtu tu anahusishwa anahusishwa anahusishwa.
Kama na wawezanga wote wakiwa wawili na Mama Gibbs. Ha.
Hamna, msiwe na wasiwasi, hamna vita huku.
Yaani mimi mwenye sitangi watu ndio sina watu.
Mimi ndio nimekuita. Sawa. Umekuja na bese yako, si ndio? Hamna vita.
Lakini mkitaka kuongea ungemuita kivu yake, muongee sana, ita watu wengine wa kuingiza hapo ndani tena ya nini?
Nimuite kanisani ama?
Hata kama basi ungemuita hapa, lakini akiwa peke yake. Sasa tena naita mtu mwingine wani? Walimwambia kuja na mtu?
Hapana.
Walimwambia kuja na mtu mwingine?
Sikumwambia kuja na mtu.
Yaani yeye hawezi fanya kitu ya siri, lazima aende akitangaza kwa. Yaani kijana huyu kuna siku anaweza fanya kitu ya siri.
Si anakujua, si anakujua unakuanga kisirani.
Sawa basi ananijua, sikatai ananijua eh. Lakini sasa ule hakuwa anajua hii maneno.
Si hata anajua unakuanga kisirani.
Ule hakuwa anajua ile maneno. Sasa hivi amemuingiza tayari kwa hiyo maneno.
Na wewe chenye
Huyu akitoka hapa pia aenda ambia mwingine. Akitoka hapa aenda tutashindwa tukizungushwa mpaka lini?
we yoyote uonayo hapa, unakumbuka kale kanini kalikuwa kameandikwa kwa ukuta, mgeni wangu karibu nyumbani, lakini yoyote uyaonayo uyaache hapa, sawa? Ukanyengie na usiapply, utaumia.
Huyu ukiangalia huyu ni mtu wa kuacha maneno hapa huyo ukimwangalia huyu. Huyu.
Hata huyu bro anakaa kuwa na bibi wawili,
Kama mimi mwenyewe nimempata kwa balcony tayari akipiga masimu. Nimempata hata tu kwa balcony tayari akipiga masimu. Kaambia kimeumana huku. Kimeumana huku.
ama anaweza kuwa ameniletea my
Ati kwa ule mwanamke mwenye anaitwa Kamacha tena leo kimeumana. Lazima aende akitangaza.
we anaweza kuwa
Nimesikia vibaya kwanza tu nikwambie. Hata ni heshima tu ya mtoto ni venye nimempata na mtoto.
babe.
Juu mtu ningemgonga. Yaani yuko kwa simu ati huku kimeumana. Kimeumana tuko huko kwa Kamacha.
Anaweza kuwa we director anaweza kuwa ameniletea jamaa mwingine ako na bibi wawili, mfano sasa ndio maneno ishe, si ndio?
Nimeitwa huko kwa Kamacha. Bibi wawili anaweza kuafford bibi wawili huyu.
Sawa, usiingilie sana, usiingilie sana.
Nataka akufe na pressure kama yeye mwenyewe sasa naona hata ameanza kutoa jasho.
Sinaona hata yeye aongei. Anaweza kuwa ameniletea jamaa mwingine ako na two wives. Tuache, niache kuona kama hii ni kitu kubwa sana, niache kuiona.
So, Baba Zawadi. Acha nikuite Baba Zawadi ama Baba Gift, whichever.
Anaitwa Baba Zawadi. Kwa hivyo ukiwa hapa tumia jina Baba
Okay.
Whichever you will use.
Zawadi.
Haina shida, hata nishisikia ukimuita Baba Gift.
Sawa Baba Zawadi, sawa? Lakini nimekwambia akiwa hapa sasa mwite Baba Zawadi.
Hata Baba Irene bado. Watoto wangu ni watatu.
Haina shida.
I love them all.
Kitu umeniitia hapa umetosheka nacho kwa sababu sitaendelea kukaa hapa kama mkeo hayuko comfortable nikiwa kwake. Because anaweza amka anipige.
Nitamlazimisha akuwe comfortable.
No, there's no need, eh? Kitu
Or else I comfort her. No, kwani umefiwa?
acha nikuulize. Ni mbele yake.
Sina amani baba.
Nani ako na amani?
Si tusikie sasa.
Ilazimishe ikuwe ndani yako.
Siwezi kuwa na amani by the way.
Let's have 1 minute. Nini one meeting.
Mimi siwezi mtrust hata kidogo.
Aya, sawa.
Siwezi kumtrust hata
Mama Zawadi, sikwambii
Nisikize?
kunielezea.
mimi ni trust.
Siwezi mtrust hata kidogo.
We, my dear, wacha ingilie hapa ipitie na huku. Mwenye atashika ni sawa. Mimi ndio nimemuita, sawa? Babe, acha hizo maneno.
Mama Zawadi.
Hapa Baba Zawadi hapa tunakaanga na amani.
Mama Zawadi.
Lakini sasa pia vurugu zimeanza kupata ndani ya nyumba.
Si ndio mimi nakuuliza Kamacha. Acha nikuulize.
Director. Yes.
Unampenda bwana yako?
Ninampenda tena sana.
Unampenda, si ndio? Na hii umesema hakuna vita, right? Si hakuna vita.
Kababa kaa nje.
Umesema uko ready. In case upate wakati nimekuwa na yeye, okay, maybe unaweza enda uangalie video hapo nyuma tulikuwa na yeye. Amesema in case apate mtoto si wake atafurahia sana. What is that supposed to mean?
Ati in case apate mtoto si wake.
Huyu wako Zawadi.
Nani amesema hivyo? Huyu aliyetamka ametamka kitu kama hiyo.
Your husband.
Baba Zawadi amesema ati in case apate mtoto kama si wako.
Yeah.
Kwa hivyo kuna venye pia na umeanza kupandwa mbegu ya kwanza kushuku mtoto.
Vitu zingine zikitoka kwa mdomo, my dear, acha nikwambie.
Sema tu kweli. Amesema kitu kama hiyo.
Yeah.
Nimerelate kama yake.
Sitaki kunichanganya hapo. Nataka nielezee clear.
Good.
Oh, sawa. Wanaume wengi wanasemanga hivyo, sio mimi.
Amesemaje?
Ni wanaume wengi wanasemanga hivyo.
Wacha tu nikwambie, mimi sio yule mama Gift mwenye mazoea kuchezea akili. Sawa? Ati amesemaje? Nataka urudie statement. Amesemaje?
Okay, if you unaona kama ni uongo, unaweza enda kwa.
Amesema nataka urudie statement. Sitaki kuniambia ati kama naona kama ni uongo. Nataka utamke mbele yake.
Sasa na wewe.
Okay,
Amesemaje? Nini anasema unamnyamaza kwa nini? Ati amesemaje?
kitu amesema.
Na nataka useme venye amesema na niambie anafanya hiyo kitu lini. Amesemaje?
In case DNA ifanyike patikane mtoto si wake. Anaweza feel mzuri akienda kwa mke wake.
In fact, kaa chini.
Oh, kwa hivyo wacha kunisumbua, nikae chini kaje.
Utakaa.
Kwa hivyo ameanza kusema mtoto sio wako eh?
Nakwambia utakaa. Utakaa, utakaa.
Unataka kuanza kuruka mtoto ama unataka kufanya nini?
Utakaa.
Sikai chini.
Utakaa.
Baba Gift, sikai chini.
Haya.
Baba Zawadi sikai chini. Baba Zawadi sitakaa chini.
Sawa.
Unawezaje kuanza kusema ati mtoto sio wako?
Babe, nakwambia
Hmm? Atwende DNA. Sasa hivi umeanza kujua kuna DNA. Baada ya hiyo miaka yote, hiyo miaka yote tumekaa,
Okay, ni hivyo basi. Ni
relax.
ukinitumia huko anajua kama kuna DNA.
Relax.
ah ah.
Hakuna.
Msivurugane basi.
Hakuwa anajua kama kuna DNA.
Simungoje tuende sisi ndo basi.
Hakuwa anajua kama kuna DNA.
Eh?
Sikiza nikwambie.
Hizo ndio maneno umeleta hapa.
Ah,
Ndio ameanza kuniletea maneno hapa.
Sikiza nikwambie.
mi sijaleta.
Baba Zawadi.
Mi sijaleta.
Sikiza nikwambie.
Baba Zawadi.
Sikiza nikwambie.
Umeanza kuambia mama na DNA na huyu kijana.
Sikiza nikwambie.
Mimi sijaleta
Sikiza nikwambie.
Hizo ndio maneno umeanza kuniletea hapa.
anything. Yeye ndo amesema kitu kama hiyo.
Hizo ndio maneno. Hapana Baba Zawadi. Huyu kijana hizo ndio maneno ameanza kuniletea hapa. Kwa nyumba yangu.
Madam, si relax.
Hakuna pahali penye utakaa na amani.
Sasa ni mimi tena unanifuata.
Hakuna pahali penye utakaa na amani wewe.
Eh? Sasa mimi ndo unaniattack tena.
Hakuna penye utaenda kuleta amani. Sasa umevuruga kama magifti.
Ehe.
Sasa umeanza kuanza sema hapa mtoto sio wa Baba Zawadi.
Si kando huyo. Mimi sio mimi nimesema.
Utanionyesha baba yule mtoto saa hii.
Nimekuuliza.
Unanionyesha baba yule mtoto saa hii. Nimekwambia utanionyesha saa hii.
Kwani si baba yake si ndio umekaa naye hapa?
Nyamaza nikwambie.
So amesema twende DNA.
Si mimi nimesema, ni your husband.
Nyamaza nikwambie.
Sawa.
Relax.
Wacha nikwambie. Utoki kwa hii nyumba kabla hujafanya hiyo DNA.
Yeye ndiye alikuwa ana insist.
Otoki. Yeye.
Ajue suppose mtoto tupate si wangu.
Huyu sasa.
Eh, hiyo swali ndiyo ameleta.
Nimekwambia
Nimemuuliza swali simple.
Mimi sikuwa ameleta maswali ya DNA.
Sikiza, nimemuuliza hivi.
Hebu nikuulize, amesema hivyo. Wewe ndiye umekuja ukainsist huyu afanye DNA.
Nimemuuliza hivi.
Eh?
Si usikize, nimemuuliza hivi. In case DNA ifanyike.
Yeye ndiye ameleta maswali ya DNA.
In case. Na nimeanza in case DNA ifanyike.
Mimi mtoto najua ni wangu.
Sawa? Na apate mtoto si wake. Atafanya nini? Akasema I will be very happy. Yeye mwenyewe, si mimi.
Wacha tu nikwambie. Maombi yake ishindwe kwa jina la Yesu.
Maombi ya nani?
Ishindwe.
Ya bwana wako.
Ni maombi yake.
Hiyo ni maombi yako na ishindwe. Nimesema tu hakuna venye, acha tu niwachilie mikono. Hakuna venye huyu kijana atakuja hapa. Huyu, hakuna venye atakuja hapa analeta amani huyu. Baba Zawadi ungeniwachilia tu dakika moja tu huyu.
Hapana.
Huyu.
Babe, achana hizi maneno.
Huyu. Yaani anakuja kwa nyumba yangu anaanza kunicommand ati mtoto wangu afanyiwe DNA.
Mbona unakasirika sana?
Yeye ndiye ameleta mambo ya DNA.
Mbona unaifeel sana kwani?
Anakuja kwanza kuambia mtoto wangu afanyiwe DNA. Wamezaa ngapi wewe?
Sasa
Wamezaa ngapi kwa ngapi wewe? Wako wamewafanyia?
wewe
Wako nyenendo kipeana peana kwa nje wamewafanyia DNA?
kwani ni ukweli? Kwani ndio mimi nauliza.
Ama jua hiyo kwa media? Ndio nakuuliza jua yako kwa media ndio maana na nini?
Kwani ni ukweli si wake kwa sasa?
Wewe nisongee wewe.
Eh?
Unasimama hapo kama nani kwanza wewe?
Sasa tunakupea heshima.
Hakuna pali wenyewe kwenda kwenda leta amani wewe. Hakuna kitu unaweza leta nini?
Tunakupea heshima.
Heshima gani unaleta kama sio karibu nyumba za watu?
Kaeni hapo, kaeni chini.
Sasa utapiga kelele mpaka lini?
Sasa ndio utakuja command mzee wangu atayafanya DNA.
Kama nashikanga watu wawili.
Yeye ndo amenialika hapa.
Wewe ndio umemleta. Kwani huyu ni mjinga akisema ndio amekuja kaanza kumpea hiyo nini?
Kaa hapo. Kaa chini, kaa chini bro, kaa chini bro.
Eh?
Hata unampea hiyo advice.
Kaa chini.
Sijampea advice, nimemuuliza.
Amesemaje? Amesemaje?
Ni yeye ameleta hizo maneno za DNA. Na mimi nikamwambia, okay, nimesema hivi.
Bro, ongea ukweli. Kwa sababu wewe ndo umeniita hapa. Unaona?
Ameniuliza.
Wacha kuogopa mke wako bwana. Kwani unamuogopa?
Okay, ameniuliza.
Be real.
Unajua hapa tuko cool sasa, hapa ni kwa Kamacha na mimi. Lazima akasirike.
Mimi nyumba yangu ataniletea upusi my friend. Kwa nyumba yangu ataleta upusi na nitadiru na wewe venye na ilivyo.
Mi mambo ya DNA,
Sasa
topic ya DNA ni yeye ameleta.
Nitadiru na wewe.
mimi ni
Hakuna kitu unaweza.
Topic ya DNA ni yeye ameleta.
Wewe. Wewe kwanza ungetoka kwa hii maneno kama hutaki shida wewe. Ungetoka kwa hii maneno kama hutaki shida wewe.
sasa shida iko wapi?
Wacha tu nikwambie wewe. Ufanyaga upusi zako kwenye mazao kufanyia hizo maupusi zako. Sio kwa hii nyumba yangu.
Hasira ni za nini? Hasira.
Ukiangalia hata unafaa kuingia kwa hii nyumba kama hii. Unafaa kuingia mahali hapa. Wacha kunichafulia nyumba. Unakuja unakalia kiti yangu ukastarehe. Kwani umekosa mahali pa kukaa? Ndio maana nakuaminianga manyumba za watu. Wacha tu nikwambie, lakini huyu kijana huyu. Wewe kwanza wewe hata
Achana nao. Achana nao babe.
Unaharibu vitu zako mwenyewe.
Babe. Mimi nitakuwekelea mimi.
wacha tu.
Ha? Unajua nimekuachilia sana.
Baba Zawadi hiyo kitu inaniuma sana. Mtu anawezaje kusema hapana Baba Zawadi hata wewe wacha kuni.
Unajua nimekuachilia sana wewe. Unajua nimekuachilia sana.
Mtu anawezaje kuja akuweka hapa moto moto ya kuambia ati mtoto sio wako.
Hmm?
Na una support vitu kama hizo.
Hakuna.
Hawa huyu mtu amekuharibia nyumba ngapi?
Unanikumbuka vizuri?
Amekuharibia kwa maana nani?
Unakumbuka vizuri?
Sasa hajakuharibia nyumba yako.
Ametuharibia lakini yeye atatutengenezea.
Tulikuwa tunakaanga hivi.
Anajaribu kututenganisha.
Kabla hujaona mtu tulikuwa tunakaa hivi.
Hmm?
Mara nilipotiwe, Mama ya kuripotiwa itajamalizika tujue kama ninakaa masikai. Ndio huyo tena amerudi tena kusema mtoto afanyiwe DNA.
Hiyo siko sure. Hiyo hatuko sure na yeye. Mambo ya kuripotiwa hatuko sure na yeye.
Ni nini?
Lakini hiyo mom aliniambia ni yeye.
Sasa Na sasa mambo ya DNA tena anatoa wapi?
Mom alisema ni yeye na ako na connections. Sawa?
Sawa. Na saba sasa kama anaripoti tena mambo ya DNA anatoka wapi? Sibalete hiyo DNA sahi sahi. Kwanza huyu amefanyiwa DNA.
Ni mom alini sasa huyu si huyu si connection.
Huyu hata anajua babake huyu mtu ukimwangalia anajua hata mzazi wake huyu. Ndio nakuuliza huyu mtu hata anajua babake. Huyu anajua babake.
Labda najua.
Mwenye anashinda akichunguza watoto wa wenyewe.
Sasa nilikuwa nimemuita uanze kuleta hii maneno na
Wacha tu nikwambie. Mimi nimekwambia huyu kijana hapa hakuna kitu anaweza suluhisha. Sasa amekwambia vizuri, amekudanganya, amekuja venye atakusaidia. Kukusaidia ni hivyo. Kukusaidia ni kwanza kukwambia sijui mtoto sio wako.
Lakini mbona unawaka sana kama ni ukweli?
Lazima niwake, lazima niwake.
Kama mtoto ni wake, si be comfortable.
Unachunguza maisha ya watu ya nini?
Okay, nikuulize saizi unaweza kuwa comfortable DNA ifanyike? Kwa sababu bro,
Kwa nini sikuwe comfortable? Akinitisha kama yeye, lakini sio kutoka kwako. Kwani wewe nani anaenda kuchunguza maisha ya watu?
Hapana, wewe unakuwa mkali na sijafanya kitu.
Juu ya ule ujinga unafanyanga.
Wewe
Hakuna kitu ya maana, hakuna kitu ya maana unafanyanga wewe.
Gani? Si relax, my dear friend. Mi sina ubaya na wewe.
Mimi sio rafiki yako.
Nimealikwa hapa na your husband.
Sio rafiki yako mimi.
And akiniambia nitoke, mi I'll walk out.
Toka hapo.
Hey.
Nonsense.
Sasa shida yako inakuanga ni gani wewe?
Huyu amekuja kutuunganisha. Hajakuja kutenganisha.
Kutuunganisha nini? Hii ni kuunganisha ama ni kutenganisha?
Nimemuita.
Mbona ndio maana alikuwa anachika mtoto wangu mavideo.
Nimemuita tuelezee hii maneno ndio mambo ya hata ni anaweza kata pia.
Huyu mtu ako na mtoto hata.
Hmm?
Unashinda kushika shika mtoto wangu mavideo mavideo mavideo.
Kila mtu anaumika. Kila mtu anaumika, si ndio? Mimi naumika, wewe unaumika, Mama Zawadi anaumika, madhe ndio huyo, father ndio huyo, kanisani wanateta, mafriends ndio hawa.
Wacha tu nikwambie kijana. Wacha tu nikwambie wewe. Wewe. Wewe.
Unaona?
Wacha tu nikwambie.
Yaani hii
Hawa watu watoke kwa nyumba yangu. Nikifungua macho mko umetoka kwa nyumba yangu.
hawaendi, kaeni chini.
Sitaki kukasirika venye nimekasirika. Aenda kuja na hizo ma DNA zake.
Utakasirika.
Kwa sababu kuna kitu mimi naweza ongea.
Kaa chini. Kuna kitu kingine ulikuwa nataka kusema?
Okay, achana.
Kitu gani nataka kusema?
Relax.
Kaa, babe.
Kitu gani nataka kusema?
Babe.
Mbona ubebu wako anawaka bure?
Kwa hivyo alikuwa anataka nifurahie.
Anawakanga hivyo.
No, what's wrong with you?
Sasa hivi anakuja kupea mzee wangu advice, hata achukue mtoto, hata ampeleke DNA.
Ni kama
Nimemuuliza swali.
director.
Unamuuliza swali gani? Hiyo ndio swali alikuwa amekuleta kwa hii nyumba.
Director.
Yes.
Anafikiria anadipotiwa. Babe, huko huku, you are here to stay, my love. What?
Hakuna kwenye naweza enda.
Nini?
Kwa hivyo hiyo mpango imefail. Kama mko na hiyo mpango, fuatilieni.
Ah, hata waambie imefail. Hiyo shetani yashindwe katika jina la Yesu.
Hakuna mtu amesema unadipotiwa. Nyinyi wenyewe ndio mmekuja mkisema mnadipotiwa.
Hata sijasema huyu alikuwa kanini.
Unaona? So you guys mnakuwa confused.
Hakuwa hiyo connection ya deportation ama
Si nimesikia unasema mama yako ana nini?
yeah, mamangu aliniambia very sure ni yeye, akaniambia ni mimi na niko na connection.
Sasa basi kama alinizaa anidipoti alirudishe kwenye alinizaa.
Akaniambia simu ya kwanza akipiga, Alipiga ya kwanza, akaniambia nikipiga ya pili na ya tatu utakuwa umefungiwa ati jela kwenu.
Hey.
Nikamwambia haiwezekani. Nakwambia jana hata kama alinichapa.
Kama anakusaidia basi huyu kijana sana anajifanya anakusaidia. Sasa kwenye amekusaidia mambo ya akaunti yamefikia wapi? Mambo ya akaunti zimefikia wapi?
Sasa bibi nafaa uelewe.
So umesema anakusaidia, sasa mambo ya akaunti yamefikia wapi? Juu anakusaidia sana.
Madam, your husband hapa ameniita hapa tuongee, aone kama naweza ongelesha mke mwenzio, mkae na amani. That is all.
Tukae na amani na sasa
We
No. Sasa
mbona unaingiza mambo za watoto?
nimeuliza tu swali. It was just a simple question.
director.
Why are you being
Mbona hujauliza, mbona hujasema kina
Director.
Mbona unakuwa bitter hivyo?
Gift,
Is it true?
Ebu leta topic ingine kwa ufupi.
mbona hujasema kina Gift bafanyiwe DNA?
Nataka ku I want to
Mbona hujasema Irene na Gift bafanyiwe DNA?
we nataka
Huh? Nimeuliza tu. Of which hata naweza niko sure hiyo swali nitamuuliza hata Mama Gift mkiwa hapo karibu nimuulize. Mama Gift, are you comfortable tufanyie Gift DNA?
nataka kuenda huko.
Na sasa basi wewe mwenyewe si ungesema wewe ndio umesema kuliko anza kusema ati ni Baba Zawadi ndiye amesema. So ungeniambia tu vizuri, mimi nilikuwa naona hivi.
But
Mama Zawadi, unajua hii nyumba iko na amani hata kuliko ile ingine, si ndio?
the reaction matters. The reaction matters.
Sasa mtu wako akishaingia hapa amani atapatikana aje?
Amani isije ikapotea leo. Eh?
Huyu anaweza kaenda pale awache amani.
Nisije nikaanza kuregarega hapa katikati, siko kwa Mama Gift, siko kwa Zawadi. Sawa? Eh? Usije yani mkaleta vurugu ingine. Unaona hii yenye kisirani imeanza kwa nyumba? Inaweza nitoa nje tena.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida kama hiyo ndio mipango yenye mama Gift wako nayo na mama yako ndio wanataka tena kuleta.
Haina shida.
Kama ndio wanataka tena kuleta ni sawa. Sasa hiyo DNA yenye mnataka muendelee kupima, mkinitaka sasa kunidipoti, mnidipoti ni sawa.
Umeanza kunipatia kuni. Kwa hivyo nikitoka hamna shida.
Venye tu utaamua kama unataka kunidipoti pia wewe, ukitoka ukienda wapi?
Kwa hivyo nikitoka hamna shida.
Ukitoka ukienda wapi?
Kwa hivyo nikitoka hamna shida.
Utatoka ukienda wapi?
Si unasema hamna shida nikitoka. Umesema hivyo wewe na hii kinywa yako.
Ndio nimesema ukitoka ukienda wapi? Utakuwa unatoka ukienda wapi?
Niwaache tu, si ndio? Juu yenyewe hii discussion ni yenu.
Hapana.
Niwaache tu niondoke kwa sababu siko hapa kusikiza tu ma arguments zenu.
Hebu niwaachilie kwanza mikono yangu wewe.
Umesema nyumba ni ya amani leo.
Niwaachilie.
Eh?
Niwaachilie, hakuna amani maji itakuwa kwa hii nyumba. Hakuna amani itakuwa kwa hii nyumba. Kama mmeanza kuvuka mtoto mpaka mnaingia mambo ya nini? Mnaingilia mtoto.
Lakini umesema nikianza kuregarega hapa katikati.
Mtoto wangu ni innocent, mtoto wa miezi 5 ni innocent, mnaanza kumuingiza kwa maneno ya nini?
Umesema aje?
Hati pia wewe unaomba mtoto afanyiwe DNA. So niambie kama mimi mke wako.
Mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo. Na unisikize wewe, sijasema hivyo mimi. We, usiniingize kwa maneno mengine. Yeye ndiye ameleta hiyo topic.
Ningejibu aje? Wanaume wengi wanasemanga hivyo.
Na si afanyiwe DNA.
Naweza kuwa nimeongea kutoka nini? Wewe. Kwa marafiki zangu venye wanasemanga.
Nimemuuliza akifanyiwa DNA apatikane si wake, atafanya nini? Akasema nitafurahia sana. I'll put that video, utajiwachia mwenyewe. Then you'll come and ask me.
Nimesema lakini hiyo ni kama practice, yani venye naonanga mabasi wangu semanga.
Unaona? No, you guys are supposed, nyinyi ni couple.
Hmm?
Kaeni chini muelewane, mwache kukuwa confused because you are confused.
Ama wewe si uko na bibi na mtoto?
Yaani unafurahia sana tufanye hiyo DNA eh? Si waende wafanye.
Niko na bibi na
Eh, uende ufanyiwe DNA upate si, utafanya nini?
Eh.
haina shida, nishafanya hata.
Na okay.
Penye ulipata sio wako ulifanya.
Ukapatikana ni wako, si ndio?
Sikupata si wangu, nilipata ni wangu.
Suppose eh, sasa
Kwa nini ulikuwa unashuku bibi yako kama unampenda? Kwa nini ulikuwa unamshuku?
Sikumshuku.
ndio hata ningekuuliza kabla sijakujibu, ninge nini?
There was a story behind it. There was a story behind it.
Kwa hivyo zile stories zenye mazoea kucheza cheza bibi yako huko nje mnacheza cheza ndio unaona kwa kila ndoa kuko hivyo.
Hakuna mtu amesema sorry.
Na ni kwa nini ulienda DNA?
Kwa nini ulienda?
I was not here you guys mon interview. I was here to interview you. So if you're not hauna anything ya kuniambia, well and good, mimi naweza toka. We respect each other. Tafadhali.
Isitoke. Nimekaribisha. Suluhisho bado hatujapata.
Because of your whatever you call. I don't know.
So you cool down.
Ati because of what?
The so he called wife. Wewe sasa.
So you cool down. Or else you are extending it.
Huyu kijana unakuja kunidharau kwa nyumba yangu.
Sija kudharau, ni ukweli.
Achana yeye kwanza.
Ni sawa.
Unajaribu kuextend maneno Eh?
Nimekuambia vizuri. I've tried to talk to you kama mtu mzima. Tukae vizuri. Bwana yako akae hapa, ukae hapo. Yeye mwenyewe ndo ameniita hapa.
Unakuja kunidharau kwa nyumba yangu.
Na wewe uache kuexaggerate things.
Kama nimeongea ukweli.
Talk the fact, okay? Sawa.
Amekuja hapa akisema oh, akinifukuza.
Kama nimesema okay, kama hii kitu
Nimempatia tu ukweli kamoja. Just
Au kweli kamoja kagani yako amenipatia? Wewe mpaka hapo. Ukweli gani umenipatia?
sasa mkoni na kuwasha.
Ukweli gani umenipatia wewe?
Eh? Okay, utapigana mpaka lini?
Ninakuuliza ukweli gani umenipatia?
Let me ask you.
Wamekuja kuniharibia kwangu tena.
Ka simple kitu kama kudipotiwa. Just ka small hivi.
Uko na sister yako mwenye anataka kupea baba Zawadi.
No, sikiza.
listen.
Ka small kama kudipotiwa.
Huyu kijana ako na sister yake. Ako na sister yake anataka kukupatia. Huyu kijana ako na sister yake, ako na sister yake anataka kukupatia.
Ona, mtaumizana. Hawa watu wataumizana bure.
Aniambie kama ako na sister yake anataka akupatie. Kama ako na sister yake akupatie saa hii. Kama ako na sister yake huyu kijana akupatie saa hii.
Niko na yeye.
Akupatie saa hii, hata wewe sitaendelea na wewe. Hakuna baba Zawadi. Sitaendelea hivi. Hakuna endelea baba Zawadi. Hakuna kwenye taendelea. Kama mimi unaendelea kunidharau wewe.
Wachana na watu mpaka waelewane. Hii ni familia. Tufai kuingilia familia.
Hauna huyo kijana hatakaa kwa nyumba yangu.
Hakuna mahali unaenda.
Songa tu.
Hakuna kijana huyu hatakaa kwa nyumba yangu wewe. Hautakaa kwa hii nyumba. Nimesema hatakaa hapa. Wataleta kuniharibia nyumba. Hata niharibia nyumba. Hii nyumba yangu hakuna kitu mtasuluhisha hapa. Hakuna kitu itaendelea hapa.
It's okay.
Nimesema hakuna kitu itaendelea. Hakuna kitu itaendelea baba Zawadi. Hata ufanye nini hakuna kitu itaendelea. Hakuna. Hakuna kitu itaendelea. Utatoka na wao mwende mpige DNA zenu. Utatoka na wao.
Nikikuwekelea tatu, nikikuwekelea tatu.
Utatoka na wao. Utatoka na wao. Kama ni mbaya kuwe mbaya.
Tuende wapi? Tuende wapi?
Nimesema utatoka na wao.
Wewe.
Kuna kitu utaniambia.
Kuna mahali unaenda.
Kwanza huyu kijana huyu.
Tena wageni wangu.
Wamekuja kuni hii ni amani wameleta.
Ah, Mama Zawadi.
Hii ni amani wameleta. Hiyo ni amani wameleta.
Kaa hapo. Wewe.
Hiyo ni amani wameleta.
Baba Gift, wacha tukuache uongee na mke wako kwa sababu hakuna kitu tunaongea. I think if you want to talk to me, nitafute mahali tuko hoteli tuko wawili ama ukuje kwangu. I'll invite you.
Sio kwa nyumba yangu. Hutaita upusi kwa nyumba yangu.
Nilikuwa nafikiri hii maneno itaisha leo.
Umetupata na amani kwa hii nyumba.
Nilikuwa nafikiri hii maneno itaisha leo. Lakini yako na ujinga sana.
Let me tell you, acha nikwambie kitu kidogo tu.
Hata mimi niko na watu wa kwetu ningewaita tusolve hii maneno, lakini sio wewe.
Just a small. Sasa mimi nimeitwa na bwana yako.
Ni amani gani umeleta hapa?
Si mimi nimejileta, ningekuwa nimejileta hapa ningekuwa nilienda.
Unakuja unaanza create maneno, create maneno.
Nimecreate gani? Ask your husband why?
Mama Zawadi, si tulie, nini mbaya na wewe? Si nyamaze tuelezee venye.
Your husband knows why.
Sawa, akuelezee, akuelezee sasa.
Hakuna kitu. Hakuna kitu amenielezea.
Akuelezee basi. Sawa, akuelezee.
Hata ile maswali yote nimempea. Hmm?
Sawa, akuelezee.
Hakuna kitu amenipea clue.
Umemwita kuelezea mambo ya mtoto?
Hmm?
Umemwita kuelezea mambo ya mtoto baba Zawadi?
Hapana.
Umemwita kuambia mambo ya mtoto?
My dear, relax. I love you with all my heart. Nini ingine? Hmm? Sisi maneno ishe. Tuanze ingine. Nini ni mbaya na wewe? Biashara iendelee.
Mambo ya mtoto wangu asiingizwe kwa mimi maneno.
Hmm?
Mambo yangu na mama Gift na wewe na familia yako wasiingize mtoto wangu.
Si ngoja tufunike hii maneno katika internet. Hmm?
Sawa, mfunike, mfunike.
Nafunika.
Utafunika na makamera.
Mama, hutaki tukizinini?
Utafunika na makamera bado analeta makamera kwa nyumba yangu. Hii ni kufunika ama ndiye anazidi kupanua? Hii ni kufunika ama ndiye anazidi kupanua? Hii ni kufunika ama ndiye anazidi kupanua?
Haya.
Hata nini?
Sawa.
Ataifunga.
Sawa basi mfunge. Sawa Sawa, sawa basi.
Najaribu kuongea na yeye afunge. Na wewe ni prrrr.
Sawa basi mimi nimenyamaza, sasa mimi nimenyamaza.
Hata usitoe, ishajulikana.
Nimenyamaza, sawa?
Baba Gift, acha sisi tuondoke.
Msuluhishe.
Elewana na mke wako tafadhali. Bella, twende tu.
Bye.
Tafadhali. Nyongeeni.
Mtuache na amani, siku nyingine msiniletee upuzi kama hiyo kwa nyumba yangu.
Sasa si tumeshaondoka. Mbona?
Usiniletee upuzi kama hiyo kwa nyumba yangu. Na hii mlango yangu ipitange kama mwenye uioni.
Eh? But ongea na bwana yako.
Unaniachia vita tena?
Ongea na bwana yako asikie aache kualika watu kwake. Kwa sababu sawa.
Director? Okay. Tunaweza patana mahali pengine.
Yeah, naweza kualika hata kwangu mimi. Sawa.
Okay, kwako.
Unaona?
Wacha nitafute venue nitakwambia.
Baba Zawadi, wacha niambie sister yangu.
Okay, kwa hivyo hata kwako naweza kuja.
Juu naona penye amefikia itabidi maneno nihusishe sister yangu.
Director, in the meantime unaweza nielezea kwako.
Itabidi maneno nihusishe sister yangu sasa.
Tukuje tuongee kama huyu hayuko. Sister yako tunaweza enda, okay. Unaweza niitia mwingine. Unaweza ati sister yako mgani?
Wacha tuache mkitania masista zenu, hiyo ni yenu.
Sijali.
Sina shida nayo. Guys,
Kwa hivyo unataka maneno iendelee na kutandao kila mahali.
tumalizie tu hapo. Twende tu.
Sasa ndio imesha kuwa hivyo. Hata mimi sasa acha tu nisikae peke yangu kudharauliwa.
Uongezee sister yako tena.
Nisikae peke yangu kudharauliwa.
Uongezee sister yako tena.